Umependeza sana yani, ushavu kama wote yani, ushavu dodo mtoto.
Acha basi utani wako umeanza.
Lakini nahofia sana mmeo hapo hayupo kweli hapo?
Wewe acha mume wangu nini? Wewe ukimwona sukari atakufanyaje kwanza?
Mm.
Boya boya tu mimi hata simuelewaji hivyo.
Na unajua mimi nagongaga ngumi kama Jet Li vile.
Na kujua vizuri ndio maana na enjoy kudate na wewe.
Wewe haya tu bwana. Lakini fresh lakini.
Poa tu niambie.
Fresh.
Vipi sasa leo tunatokea wapi? Nina rosto.
Lazima leo tutoke. Yani kuna sehemu fulani hivi inaitwa Kasama Viewing.
Nataka ninywe mitungi.
Kasama Viewing unaijua?
Ni pazuri?
Pazuri, sukari kinyama. Yaani ukifika pale wewe mwenyewe lazima utakapokuwa unapopenda kutupia mitupio yako, kila mtu atachanganyikiwa yani.
Nita enjoy. Mimi naona yaani leo nina rosto nataka ni
Dada, hivi tabia itaisha mpaka lini?
ipi?
Hiyo hiyo unaoifanya hapo.
Inakuhusu wewe? Na kwanza umekosa, yani umekosa kazi humo ndani za kufanya, unafuatilia maisha yangu.
Sio kwamba nafuatilia maisha yako dada.
We bado ni dogo sawa? Haya mambo unayofanya mimi hayakuhusu sawa? Afu uwe na heshima. Napokuwa nimekaa na shemeji zako kama hivi unakuwa unakaa humo ndani. Toka hapa.
Hivi mimi na mashemeji wangapi dada?
Tulia wewe, tulia wewe.
Alafu wewe nice, naomba yani ukae, yani tena kaa kwa kutulia. Mimi siongei na wewe.
Sisi yako ametulia hapa, sisi yako ametulia hapa. Mambo mengi ya nini?
Hebu sikia kwanza unaniaibisha, rudi ndani.
Ongea kwanza na mdogo wako bana, si mdogo wako si nani wewe.
Lakini dada, yule mwanamume aliyokuoa ndo kakutolea mahali, sawa?
Hii
Alafu ndio mwanamume wako. Mimi nashangaa huyu naye ni nani hapa? Alafu cheki kwanza mlivyokaa.
mbona wewe unaniharibia pozi? Wewe inakuhusu nini?
Sio kwamba dada.
Mimi niwe na sijui shemeji wangapi, wewe inakuhusu nini? Alafu sikia, yaani usipokaa kwa kutulia hapa kwangu nitakurudisha huko nilikokutoa. Umekuja juzi mshamba hapo hujui hata kuvaa ndala, sasa hivi una kisauti.
Ah, Mai. Naona hapa ishakuwa jamu. Sasa yaani hapa ishakuwa jamu, wote nitakucheki nini utanikuta Kasama Viewing pale au sio?
Tutakutana kule eti. Haina noma baby.
Yeah, shaona hapa mazingira ishakuwa mabaya mabaya hapa.
Yaani wewe si. Wewe hapo wewe.
Shemeji. Ina maana unamaanisha nilivyotoka kule hujaniona mpaka unaendelea kukaa mlangoni?
Basi shem, samahani, leta kwanza nikupokee.
Jamani, naonekana nilijichanganya kuwa ndani ya hii familia sasa. Hebu nipishe kwanza
Hapana, mimi shem na mazungumzo na wewe kidogo. Naomba twende tukakae pale kwenye benchi tuongee.
ili ni umekaa kwangu siku nyingi, mbona sijawahi ona unaniita kwamba sehemu faragha tuzungumze. Siku ya leo kuna nini?
Twende tu tuongee. Twende. Kwanza napenda kutanguliza samahani kwa kitu ambacho kimetokea hapo. Lakini shem, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kwanza kwamba kuna kitu kimetokea hapo, kuna ina maana unamaanisha labda kuna tatizo.
Pengine hilo pia ni tatizo. Shem, mimi yani dada unajua simuelewi.
Kafanyaje dada yako? Kuna mtu amemuibia au hajakupa chakula haujara?
Yaani bora hata ningekuwa sijala na bora hata angekuwa hajanipa chakula, lakini vitendo ambavyo anavyovifanya yani vinanikera na hizi hata ukishavisikia basi vita.
Naona wewe siku hizi utakuwa umeshaanza kunitamani. Unataka umvunjie ndoa ndugu yako eti? Yaani inavyoonekana unataka yani uanze kunikombisi, yani uanze kunitongoza tongoza taratibu. Sitongozeki mama, mimi nilipenda ni huyu.
Mimi shem, mimi sikutaki wewe. Na hapa sio kwamba eti nimekuita ili nikutongoze. Sasa mbona nikukutongoza unasema nimezoleka tena?
Tunawajua. Yaani mashemeji waga, yani kwanza mimi kwanza nilimwambia huyu mdogo wako unayomleta hapa kwangu atakuwa ni changamoto. Nilijua tu, hata usipomaliza nilijua.
Hem, tuende kwenye question point iko hivi sawa? Yaani dada, kila ukitoka wewe, alafu wewe sidhani wewe ndio mume wake tu peke yako. Yaani ana wanaume kibao. Umetoka leo umeenda hapo kazini, kaleta hapa bwana wake sawa? Nikamwambia dada, mimi tabia siipendi.
Ebu kwanza, yani unasema kwamba dada yako nikitoka na analeta wanaume wengine, si ndio hivyo?
Analeta wanaume hapa, alikuwa amekuja mwanamume fulani hivi sawa? Wamekaa hapo hapo wanakunywa bia, yani kalewa.
Yana kwa dharau, sijui niseme za ukoo wenu, za maisha yenu mliokuwa mnakaa, kwangu mimi niliyotoa mahali kabisa naleta.
Kwa Kwa hiyo
Nakumbuka ng'ombe 12 nilizozitoa mimi. Muha wa kwanza kuhonga ng'ombe 12 hapo nilihonga, yani sijaoa, sikwenda kutoa mahali. Muha wa kwanza kujichanganya kuoa. Alafu nikatoa mahali ng'ombe nyingi, alafu kinachotendeka ni kama kitu kama hiki. Sasa mtakubali mimi kama ni muha kweli?
mimi ndio hizo taarifa ambazo nimeshakufikishia. Sijui kusema ni nini, mtajuana wenyewe. Sijui kitakachoenda kujiri hapo baadaye. Ndio hivyo.
Mtakubali sho? Ngoja kwanza.
Yaani tutakubali tena au mimi na wewe ndio tutaikubali hiyo show? Maana huyo mke wako mwenyewe hapo kajambo. Kwanza mimi shemu ndio nishakufikishia habari, naomba niingie zangu ndani. Mengine utajua mwenyewe na mke wako.
Nishasema atakubali tu. Haki ya Mungu takenda ma. Siwezi nikatoka hapa kabla hajafika. Atanikubali.
Nye mbwa mpo? Mbwa mdogo na mbwa mkubwa mpo? Umekaa hapo, umekaa hapa. Hujawahi kutoboa kwangu wewe. Mbwa mdogo uko wapi? Imbwa umeikuta hapa au umeikuta iko wapi imbwa?
Mama Kasore, ni wewe au labda kwenye macho yangu nimeroka kwenye macho au
Umerogwa, umerogwa kweli. Yaani wewe mwanaume wewe umerogwa. Yaani wewe ni mbwa. Kwenye mbwa zote wewe ni mbwa.
mimi ni muga?
Mbwa. Sasa nimekuja, usijui unasema utanipiga suta. Sasa nimekonywa, sogea huko. Oh, wewe mwehu yuko wapi? Baba Kasore.
Sikiliza Mama Kasore, unasikia? Nataka chakula.
Unataka chakula jiko lioni, vyombo havipo. Unataka chakula, unataka chakula. Si jiko lipo. Wewe, si wewe.
Jamani.
Umegusa moto mwingine.
Niwaunge mimi?
Wewe! Kuwa na kuwa na kuwa.
Dada mwache.
Nikuwe.
Dada.
Nikuwe. Ah! Naenda nitakupasua chupa wewe.
Shemeji, kaache tu nikaunge, kaache nikaunge.
Nilikwambia.
Nikuwe. Nikuwe.
Hapana dada, usimue basi, msamee shemu. Shemu nini una kisabengo? Nilikwambia ukaniambia unayaweza.
Kwanza si ambayo hakuna nyamaza, kwanza nikwambie. Mimi nimekosea kuoa, kuolewa na wewe. Nimekosea maisha. Sikupendi. Sasa ngoja nikwambie ukweli kwenye maisha yako. Ngoja niweke kofia yangu vizuri. Naona wewe unijui. Iko hivi. Kwanza sikupendi, pili nakuchukia, tatu hata watoto wote sio wako. Kuna mwamba na jimwamba fire, watoto ni wake. Siwezi nikazaa mwana kwanza sura mbaya kama wewe. Afu nenda polisi mbwa wewe.
Na mtakubali kwamba
Nenda polisi, nenda kutoa ripoti polisi mbwa wewe.
kuna mtu atakaye kanyaga hapa mjinga
Mbwa wewe. Nenda polisi.
Sasa dada, unaenda wapi?
Nenda polisi, nenda kumripoti huyu mbwa huyu.
nasi asikanyage hapa. Na wewe ndo toka hapa kwa sababu uko ni ule ule.